Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2022, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Na kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Sheikhani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi, lakini nikukumbushe wewe mpya, kama mara ya kwanza kabisa unatembelea channel hii, basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya pindi zinapotokea. Lakini pia usisahau kutufuata Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati, na kwanza tuwashukuru Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo mjini Iringa, kwa kuwa pamoja na sisi. Na tunaanza udukuzi kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Mwananchi Alhamisi leo, habari iliyopewa kipaumbele ni mahojiano na IGP Sirro afunguka mauaji ya Mtwara. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Samia Lissu wa mshashangwe. Kwa mara ya kwanza Rais Samia na Lissu wamekutana ana kwa ana na kufanya mazungumzo, huku wananchi wakiyapokea kwa furaha kubwa. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3. Bungeni, wabunge walia na umeme Januari aeleza sababu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Uchumi mustakabali wa wanyamapori na mabadiliko ya tabia nchi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika kwa nini mashahidi 11 kesi ya Mbowe hawakuonekana. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uwekezaji Zanzibar, wa Misri wapeleka fursa za kiuchumi. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Rais Samia kutana na Lissu Ubelgiji. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru. Mikakati ya kubadili bei ya mafuta soko la dunia, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wataalamu wa afya nchini wafunguka madhara ya dawa P2. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwinyi asaini mswada ukiwemo uanzishwaji mamlaka dawa za kulevya. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. 30,000 za mgonjwa za muweka matatani mtumishi wa afya. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwili wa Dr. Mwele kuwasili nchini kesho. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika siku za IGP Sirro kizimbani za wadia, ni pamoja na Ole Sabaya katika kesi inayomkabili Mbowe na wenzake. Ni iwapo mahakama itaona wana kesi ya kujibu. Uamuzi huo kutolewa kesho. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika umeme wa mtega waziri Makamba, habari katika ukurasa wa 4. Machifu wapigiwa magoti kukomesha mauaji, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Mwili wa Dr. Mwele kuzikwa Jumatatu Dodoma, habari katika ukurasa wa 4. Mwalimu aliyebaka wanafunzi 13 afungwa maisha, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Huku gazeti Majira katika ukurasa wake wa mbele likiandika bodi ya vileo Zanzibar yapewa ushauri mzito, habari ni katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, utendaji TANESCO walishtua bunge, wadai shirika na STAMICO wafanyakazi nchi mbili tofauti. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2, huku gazeti Nipashe likiandika wabunge waitaka ripoti ya uchunguzi moto soko Kariakoo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Nape atoa msimamo wa madai ya wizi wa bando. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mwili wa Dr. Mwele sasa kuwasili kesho. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mwanafunzi adaiwa kuuawa kwa kukatwa mapanga na kaka yake. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe katika michezo ukurasa wa mbele limeandika Mbappe afunguka kuhusu ubora wake. Habari ni katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga Sports Club ushindi jadi yetu, habari katika ukurasa wa 24.
Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe Alhamisi ya leo. Pamoja na gazeti Nipashe, ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye limeandika Samia na Lissu wateta mazito, wafanya kikao kifupi chenye tija, wazungumzia ustawi wa Tanzania, ni ombi la Lissu, Samia amkubalia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika mwili wa Dr. Mwele kuwasili Dar Ijumaa, mazishi kufanyika Jumatatu Mvumi Dodoma. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Kahyarara kupanga bei ni kosa la jinai, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Bodaboda watatu wauawa Mtwara, miili yao yatupwa msituni, polisi wasema. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Wabunge nipeni muda Makamba ni kuhusu suala la kukatika umeme, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. RC Pwani siridhishwi uchangiaji wa pato la taifa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Huku gazeti Tanzania Leo katika michezo likiandika Nabi hatuhofi kucheza Manungu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele, nani kama mama, Rais Samia ateta na Lissu jijini Brussels, Ubelgiji. Undani wa taarifa hii upo katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari, huku Jamvi la Habari likiandika Makamba nipeni muda, asema wamekuwa na matatizo makubwa TANESCO na wanakwenda kuyatatua. TANESCO yaanzisha mradi wa dola bilioni 1.9 kuongeza vituo vya umeme na kuimarisha njia. Asema baada ya miaka 4 hakutakuwa na tatizo la kukatika umeme nchini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. RC Hapi aanza kufanyia kazi maagizo ya Rais Samia, awasimamisha kazi wakuu wa idara kupisha uchunguzi, atoa wiki 2 kwa wakurugenzi kuweka fedha za makusanyo benki kama kuna waliozitafuna kukiona cha mtema kuni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari, huku Jamvi la Habari likiandika kada Chadema jela maisha kwa kuchoma nyumba. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, tukianza kwa kulitazama gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika Chama apewa kazi maalum, apiga hat-trick Boko aanza kutupia Simba ile Kapombe alijilipua. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti, matokeo ikiwa ni Simba 7 Ruvu Shooting 0. Lakini pia gazeti hili limeandika Mayele amkuna Nabi, asisitiza kwa Faridi wala habatishi. Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani. Mabosi Simba wadai shilingi milioni 13. Ripoti maalum mapya kifo cha Sonso, habari katika ukurasa wa 11. Robinho wanted. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 2. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti umeandika Europa League leo Alhamis ni Barcelona versus Napoli, mchezo utapigwa saa 2:45 usiku Camp Nou. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazame gazeti ya Sport Extra Alhamisi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nabi aukwepa mtego wa Simba, atenga siku 3. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sisi sio saizi yenu, Clatous Chama apiga hat-trick Boko afunga baada ya siku 211. Ni Simba 7 Ruvu Shooting 0. Pablo achiwa msala wa Morrison Simba Sports Club, masta watatu waachwa kikosini. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Simba Sports Club yafanya umafia Niger. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra Alhamisi leo. Lakini pia Sport Extra limeandika ratiba hapa na Barcelona versus Napoli ni leo Alhamis saa 2:45 usiku. Manchester City versus Tottenham ni Jumamosi saa 2:30 usiku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti Sport Extra. Linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi ya leo. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV.